Amefariki. Kumkosa mtoto. Tulifanya jitihada kuweza kumtoa ili kuweza kuokoa maisha ya mama. Ilishindikana.
Numbers. Kipindi anachopitia Manyanya ni kipindi kigumu kwa kweli, kwa sababu anakosa kila kitu. Violet anamsumbua kutokana na mambo au makosa ambayo ameweza kuyatenda Mr. Manyanya, na pia anapoteza mtu wa thamani kabisa. Maneno haya ya daktari Manyanya anatamani yasingekuwa yake, bali anatamani pia maneno haya yangekuwa ni ndoto ya kumpoteza kipenzi Matrida. Nikukumbushe tu kabla siendelea katika tamthilia yetu pendwa kabisa, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe upande wako wa kulia, yani right hand. Neno limeandikwa subscribe, uweze kuligusa, utakuwa umesubscribe channel yetu ya Baba Asma au Swahili Beats. Sasa hali ya Manyanya, tukiendelea na tamthilia yetu, hali ya Manyanya imezidi kuwa ngumu kabisa. Hali ya Manyanya imezidi kutebika na kuteseka kabisa kabisa, kwa sababu yule mtu anayempenda mwanadada kuitwa Matrida ameweza kunywa ile juisi ambayo imetoka kwa mikono mibaya au imetoka kwa mwanadada ambaye alipigania penzi kwa hudi na uvumba. Mwanadada huyo anayefahamika kwa jina Catherine. Catherine hakika licha ya kuweza kumloga mwanadada kuitwa Matrida na kushindwa kabisa, lakini leo ameweza kufaulu mtego wake wa kuweza kumuondoa uhai mwanadada kuitwa Matrida. Lakini bado watu hawaamini kwamba Matrida ameaga dunia kutokana na maneno au kauli iliyoongea na mtabibu au mtaalam au daktari kwa lugha ya kisasa. Daktari alimwambia maneno magumu Manyanya ya kusema kwamba tumejitahidi kutoa nguvu zetu zote na jasho letu lote ili mradi tu mtoto aweze kupona aliyepo tumboni mwa Matrida, lakini imeshindikana. Lakini pia tumejitahidi kurudisha au kufanya uhai wa mwanadada kuitwa Matrida uendelee kuwepo basi, lakini pia tumeshindwa. Matrida ameaga dunia. Aisee, maneno hayo yalikuwa ni magumu kwa Manyanya. Manyanya haelewi A wala Z. Manyanya ndoa yake changamoto kwa sasa. Lakini pia Matrida naye ndo hayupo tena. Sasa wangapi ambao wanaamini kwamba Manyanya katika mitego hii ambayo anapitia, mateso haya ambayo anapitia, ataweza kushinda? Basi kama unaamini Manyanya ataweza kushinda katika mitego hii na katika mateso haya, basi tuungane kwa pamoja tuweze kugonga alama ya kusubscribe. Lakini pia wangapi ambao wanaamini kwamba Matrida hajafa bali yupo hai, waweze kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini ili tuweze kumwombea mwanadada kuitwa Matrida, kwa sababu Matrida amekuwa ni kipenzi cha wana dunia wengi sana. Tamthilia yetu ya Dunia inapendwa kutokana na mwanadada ambaye anaitwa Matrida. Sasa Matrida akiaga dunia atabaki nani? Manyanya. Kwa sababu Violet mpaka sasa amekuwa tu nigusa, achia twende kwao bwana, yani anagawa utamu tu na wanaume tofauti tofauti. Sasa huku inakuelekea tamthilia yetu Manyanya kama hata aga dunia kwa maradhi ya moyo, basi ataaga dunia kwa maradhi atokanayo na mwanadada ambao anaitwa Violet kuweza kugawa utamu kila sehemu atakayokwenda. Namba ameweza kutoa tu namba za simu kwa watu wengine wanaume tofauti tofauti, lakini yeye ni mke wa mtu na mwanandoa kabisa. Sasa hii ndio inaitwa ubaya ubwela, yani gusa achia twende kwao. Sasa wangapi ambao wanaamini kwamba vita ambayo ameanzisha mwanadada kuitwa Catherine bado ni mbichi, kumuondoa Matrida uhai bado hajafanikiwa kabisa? Tuambatane katika kugusa alama ya kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kucomment, kwa sababu tunaamini mambo mengi sana ambayo yanakwenda kutokea katika tamthilia yetu. Hali ya mwanadada Matrida ni mbaya mpaka imepelekea pengine Matrida anaweza akaondoa uhai wake kutokana na kauli ya daktari ambayo ameongea. Kama unaamini kwamba Matrida yupo hai na hajafa, Mwenyezi Mungu amemsaidia, Basi naomba uguse neno la lililoandikwa subscribe. Lakini pia tukumbuke tamthilia yetu imetufunza mambo mengi sana. Wanakwambia siku zote adui hatoki mbali. Adui ni yule yule mtu wa karibu. Lakini pia tamthilia imetufunza funzo la pili kusema kwamba yule ambaye unamwamini siku zote ndio huyo huyo ambaye atakuja kuwa adui mkubwa kwako, au ni yule yule ambaye atakuja kuwa ni mtu namba moja ambaye unamtilia shaka duniani. Na kikubwa, wahenga wanasema ukimpenda mtu kwa kiasi kikubwa ndivyo utakavyomchukia kwa kiasi kikubwa pale ambapo mtaweza kuachana. Sasa hii imemkuta mwanadada wa kuitwa Catherine na rafiki yake kipenzi wa kuitwa Matrida. Yaani leo Catherine ndo kumuondoa Matrida uhai. Tukutane katika comment. Matrida atakuwepo au Matrida ni kweli ameweza kuaga dunia kutokana na kauli ya daktari ambayo ameisema? Tukutane katika comment langu. Jina ni OTG Classic. Hadi wakati mwingine. Bye bye.